Tunaelekea chumbani, chumba ambacho alikuwa anapumzika mzee wetu hayati Dr. Moses Kulola, mwinjilisti wa kimataifa, mwinjilisti ambaye historia ya jina lake haiwezi kufutika kirahisi hapa Tanzania. Na hapa ndo tunaingia. Come on. Hapa ndipo ambapo chumba hichi alikuwa analala mzee Kulola, si ndio?
Unavyokiona kitanda hiki na godoro lililoko hapa lina zaidi ya miaka 11.
Miaka 11.
Kwa sababu mzee ametwaliwa ni miaka 10. Nilikinunua miezi 6 kabla. Kitanda hiki tumekiacha hivi hivi na godoro lake hili hili.
Okay.
Shuka ambayo alikuwa anaitumia siku anaongea na Bwana ipo, tumeihifadhi.
Okay.
Hivi tumeandaa, huwa kinakaa kimeandaliwa siku zote kwa ajili ya maombi. Na ndipo mahala hapo unaona ule ufa niliokuwa nakuonyesha. Hapa ndipo mahala ambako mzee aliongea na Bwana Yesu masaa 3 uso kwa uso, wakiwa na mama.
Walikuwa wote.
Walikuwa wote, baba na mama hawakuachana. Na hii ni heshima kwa mzee na ni fundisho kwa watumishi wa Mungu wote ambao wanapenda kusafiri bila wake zao. Kila alipokuwa mama, baba yupo. Kila alipokuwa baba, mama yupo. Na hii inasema Mungu alimteulia baba mama, vinginevyo asingeweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu mama alikuwa ni mvumilivu, lakini alikuwa ni mwalimu mzuri kwa familia. Mama kwa kielimu hakuwa na elimu. Elimu ya zamani sana, enzi za mkoloni ya darasa la pili. Lakini alimudu kukaa na mzee na kumsaidia hata kutunza kumbukumbu. Sisi tulimuita mama sekretari wa mzee, kwa sababu mama ndio alikuwa anakaa na simu zote za mzee. Anakumbuka, ana uwezo wa kukariri namba kichwani bila hata kuandika. Mungu alimpa kipaji hicho. Hiyo tarehe 10 usiku mahala hapa ndipo sasa Bwana alipokuja. Kristo alikuja kama alivyokuwa, kama wakati wa enza agano mwaka 2013, ikiwa ni mara yake ya tatu uso kwa uso.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mara ya kwanza ilikuwa ni Mwanjelwa Mbeya, tukiwa kwenye mkutano mwezi wa 7. Alafu mara ya pili alipokuwa amelazwa hospitali CCBRT, Bwana alimtoa kabisa yenyewe, alimtoa kwa masaa 9 kabisa kabisa, yani kila kitu katika mwili wake kilisimama, mimi nikiwepo hospitali masaa 9. Wamehangaika madaktari mpaka Bwana alipomrejesha saa 6 za usiku, kuanzia saa 9 alasiri. Watu wote walikuwa wameshajua Moses Kulola amefariki. Ingekuwa ni katika kipindi cha sasa cha mitandao ingeenea. Lakini Bwana alipomrudisha akamwambia ninakuponya haraka, kwa sababu alifanyiwa operation ya nyonga. Ni kipindi kile kile kilifuatana wakati wamemfanyia operation ya nyonga marehemu Rais Mkapa. Unaona? Sasa hata wakawa wanataniana wakikutana kwamba tuunde timu yetu ya watu waliobadilishiwa nyonga. Kwa hiyo mzee hapa aliongea na Bwana.
Okay.
Akamwambia Moses, Moses, kwa sababu kabla Bwana kuja wingu lilitangulia. Siku zote, siku zingine Bwana alipotaka kuongea na mzee hata kwa sauti, lazima wingu lije. Kwa hiyo lilikuja wingu ambalo yeye alisema, Bwana, tulishakula agano mimi na wewe. Kama ni wewe unataka kuja kuongea na mimi, naomba sauti yako mara tatu ndio nitakubali. Kwa kuwa lilikuwa ni agano, Bwana atamwambia ni mimi nakuja Kristo, ni mimi Kristo nakuja. Baadaye linakuja wingu. Anaweza kaongea naye kwenye sauti, kwenye wingu. Lakini siku hiyo wingu lilipotangulia, baadaye Kristo mwenyewe alikuja. Akajua leo ni ugeni mzito. Akamwambia Moses, katika watumishi wangu katika kizazi hiki, wewe umeitenda kazi yangu kuliko nilivyotaka. Umeugusa moyo wangu. Na sasa muda umefika wa kukutwaa. Akamwambia Bwana, tulikubaliana uniambie na mimi nikwambie, nipe muda.
Bado naona nina kazi. Akamwambia hapana, yanayokuja mbele sitaki yaukwaze moyo wako. Ninataka ufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo akamwagiza mambo ya kufanya yote, kwamba yakikamilika haya ninakutwaa na nitakujulisha. Hata ukikamilisha leo, siwezi kuambia umekamilisha sasa hivi umeondoka, nitakujulisha. Lakini moja ya mambo, waambie wana Injili waweke alama mahala hapa, ili mimi nitakutana nao siku nitakapokutwaa. Yaani na maana kwamba kila wakati tunapokumbuka Bwana alimtwaa siku fulani, kama hivi tarehe 29 mwezi wa 8 2011 na 2024 mwaka huu. Tunapokutana tunatarajia tukutane mahala hapa hapa. Kama wewe mwanainjili utakuwa umechangia ujenzi, hata kama hujaisha, lakini eneo liwe tayari kwa kupokea watu. Hii sio agizo langu, sio kwa ajili ya hela ya kula, hapana. Bwana aliagiza kwa sababu mtu mwingine anasema mbona wengine hatukuambiwa? Aliyeitwa ni Moses Kulola na aliyeambiwa mwachie fulani. Kristo alikuja kama Kristo, hakuja na malaika wote wakati wote wanaonekana. Alikuja yeye. Hata Musa aliitwa Musa, alipoondoka Musa aliendelea kuwepo. Hawezi kuitwa niitieni akina Musa wote. Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo ukiamini haya yanayozungumza ni vema, usipoamini ni vema pia. Labda utakuwa miongoni mwa wale 9 walioenda moja kwa moja. Wewe ambaye ni mmoja unayetaka kuamini haya, uamini haya. Moja ya mambo ambayo aliambiwa kwanza ni kuja kusambaratika kwa kanisa kama hawatasimama katika misingi ya Injili. Lakini pia magonjwa, alisisitiza magonjwa haya yataendelea kuja na hayatawapata wacha Mungu endapo watasimama na Mungu kikamilifu. Lakini akasema kuja kwa Kristo kuko karibu mno. Akasema msidanganywe na tarehe. Wengine wanapiga mahesabu, sijui mahesabu anasema mwaka 2000 na ngapi Yesu atakuja na nini. Anasema hakuna ajuae. Unachotakiwa wacha Mungu, mkae macho wakati wote, Bwana yuko karibu mno. Kwa hiyo na mimi nawafikishia ujumbe ule kwa sababu sio rahisi. Kwa sababu hata nilipopeleka India Apollo alisisitiza sana jambo hili, waambie wanainjili waweke alama, kwa sababu Bwana amesema atanitwaa.
Okay. Sasa engineer, ya hichi kitanda watu huwa wanakuja labda wanafanya maombi hapa chumbani kumshukuru Mungu kwa sababu ni mahali ambako mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia kwa viwango vikubwa na Mungu ambaye mmeona kwamba amefanya kazi zaidi ya vile ambavyo Mungu alikuwa anatarajia. Watu huwa wana utaratibu wa kuja hapa na kufanya maombi au?
Kwanza chumba hiki tunakiheshimu mno. Mimi mwenyewe toka nimejenga nyumba hii ni mwaka huu nikiwa ndo nimeweza kulala juu ya kitanda hiki. Nilikuwa na maombi. Sikuwahi kulala chumba hiki. Alipokuwa baba hayupo na hata alipotwaliwa sikuwahi. Na chumba hiki mara nyingi anapofika mama hufikia hapa, na watumishi wa Mungu wanaokuja kwa maombi maalum. Na mimi nimejiridhisha kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, si tu anayekuja kuja kufanya usanii tu. Wameshafika na wameshanipa shuhuda za kukanyaga chumba hiki. Yawezekana hata wewe yatakutokea mambo. Nimekuwa ni chumba cha maombi. Hata sisi tunapokuwa na magumu sana katika familia, huingia katika chumba hiki kwa ajili ya maombi. Tunaamini kwa sababu Mungu alimwambia Bwana, mahala hapa nimepabariki. Kwa hiyo kama Bwana amesema mahala hapa nimepabariki, wewe nani ukatae? Eneo hili sawa lina mambo mengi sana. Mzee aliwahi kujaribiwa na wachawi hapa. Walikuja, Bwana alimwambia wasimamishe mpaka utakapotaka.
Oh.
Walikesha hapa mpaka saa 11 alfajiri. Alipoambia sasa ondokeni na msirudi hapa tena, waliacha vizinga vya moto tu pale nje. Hawajaja tena, kwa sababu wale ni watesi na ni wajaribu wa Injili. Lazima wafanye hicho kitu. Lakini tunaamini kwamba tunalo neno.